Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye habari za GTN TV saa 1 leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2024. Natumai u buheri wa afya na karibu kwenye habari za GTN saa 1. Karibu tukupashe. Kubali kuungana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Upande wa Facebook ni GTN TV Digital na upande wa YouTube ni GTN TV, na tafsiri wetu kwenye lugha ya ishara ni Lucy Chege na jina langu ni Snaida Chege na karibu. Leo ikiwa ni siku ya tarehe 28 mwezi Oktoba, ni siku ambayo watahiniwa milioni 1.3 wa darasa la sita ya gredi ya sita walipata kuketi kukalia mitihani yao chini ya KPSEA katika mtaala mpya wa elimu wa CBC. Mitihani hii ilipata kuanzia kote nchini, watahiniwa wakianza kwa mitihani ya hisabati na baadaye Kiingereza. Hapo kesho watakuwa wakiendelea na masomo ya sayansi kati ya mengine.
Wanafunzi milioni 1.3 wa darasa la sita hii leo Oktoba 28 wameanza rasmi mtihani yao chini ya tathmini ya elimu ya shule ya msingi ya Kenya KPSEA kama sehemu ya mtaala unaozingatia umahiri wa CBC kote nchini. Mitihani hiyo itapima kuelewa kwa wanafunzi katika masomo sita ya hisabati, Kiingereza, Kiswahili, sayansi, maarifa ya jamii na sanaa za ubunifu. Wanafunzi hao kulingana na ratiba ya mitihani hii walianza kwa karatasi za hisabati na Kiingereza siku ya Jumatatu. Hapo kesho wakitarajiwa kuendelea na karatasi za sayansi jumuishi na Kiswahili siku ya Jumanne kabla ya kumaliza na sanaa, ubunifu na maarifa ya jamii siku ya Jumatano. Mitihani hii ya KPSEA ambayo ilianza rasmi mwaka 2022 inalenga kuwezesha mabadiliko ya wanafunzi hadi ngazi ya shule ya sekondari ya awali, huku kulingana na serikali KPSEA itatoa mazingira tulivu zaidi ya mtihani kwa kuzingatia sanaa tathmini inayozingatia uwezo.
This is the first time that we are transitioning into an education system from the beginning. We started with PP1, we went to primary, we are now going to the final cycle of junior school before we go to senior school. This is the first time that we are taking our kids from the beginning, because competence-based education is an age appropriate. So there is no way you would have picked children midway. It was very important for us to begin from the beginning and move on with the children.
Katika kuashiria kuanzia rasmi kwa mitihani hiyo huko Nairobi, Waziri wa Elimu Julius Migos amesisitiza kuwa wizara imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kuwa mitihani yote ya kitaifa inaendeshwa bila matatizo, huku pia akithibitisha kuwa hakuna mtahiniwa atakayezuiliwa kufanya mitihani ya kitaifa.
Last two summative assessments that we have done, in comparison with the school-based assessment, the formative assessment that you did, it was reflective. The abilities of children were reflective. And therefore, we say thank you. And that's why going forward, we would want to make this really a school-based, a school and teacher-based management of this summative 40% assessment. No, our requirement is around 17,000, but we know there are also schools who could be having very few students. They could be having 5, they could be having 10. In grade 7, in grade 8, we'll transition to grade 9. And we've said we don't want to leave any child behind.
Vile vile amesema kuwa maafisa wa polisi ambao watasimamia mitihani hii hawatokubaliwa katika madarasa hayo wakati wa mtihani, akisema ni katika nia ya kutoa mazingira mazuri kwa watahiniwa. Maneno yake yakikaririwa na Katibu Mkuu wa Elimu ya Msingi Belio Kipsang.
Of the examinations is already secured by them coming in through the Escorting the exams to the centers and remaining in the center but not in the classroom, so that the children are not having any exam anxiety. So that was the reason why we reduced it, just to ensure that the environment under which the examination is being done is conducive, completely conducive and calm. Every possible security feature, security system has been put in place to ensure that there are no malpractices this year. But in the event that there are, then the law will take its course and people will be penalized for the offenses that they have committed.
Aidha, mitihani ya KPSEA haihitaji wanafunzi kuelekea shule za upili na hivyo hakuna hofu ya kukosa nafasi katika shule za kitaifa kama ilivyokuwa awali chini ya mtaala uliokwisha wa 844.
Naam, na bado tukisalia kwenye mtihani wa KPSEA, mtihani wa kitaifa wa tathmini chini ya mtaala mpya wa CBC unaozingatia uwezo ukianza hii leo kwa Kiingereza na hisabati. Mfumo mpya ambao hauna mtihani wa kuorodhesha uwezo tofauti wa wanafunzi umepata sifa nyingi kutoka kwa wadau. Alfred Nyaga wa katika shule ya Alba ambayo iko maeneo ya Kutus, ambaye shule yake ina idadi ya wanafunzi 197 katika mitihani hii ya mwaka hii, ameonyesha imani kuwa wanafunzi watapata alama bora, akibainisha kuwa mtaala huu mpya wa CBC unaozingatia umahiri umeongeza viwango vya wanafunzi vya ubunifu na ujuzi wa ubunifu.
KPSEA has kicked off. My 197 pupils are well set. They have all started doing the exams on time. By 8:30 they were seated, ready to do the mathematics paper without any anomaly. And we are trusting that God that it shall be well. It shall be well unto them because they are well prepared. They have been prayed for. So we anticipate the 197 candidates ought to get all exceeding expectations. That's the best grade in the KPSEA examination. Children were learning, they appeared to be very creative, innovative, and as I said, the system is very, very, very good on the side of the pupils, where they are learning with a lot of ease. People are advancing along their lines, areas they feel best fit, and hence the importance of this CBC system. On the side of parents, they have given us a lot of financial, moral, spiritual support, and we would advance them also. We have continued to tell them that they should not stress children on the side of academics, because there are those who are talented in other fields, there are those who are talented in music, there are those who are very much talented when it comes to computer cases, the science, there are those who are talented in innovation. So children, we are urging parents to give their pupils ample time so that they may come out with something new, an innovation. And in fact, we are on that way. That way we are going on well, and the parents appear to have understood this system.
Naam, na tunawatakia heri watahiniwa wote wa mitihani ya KPSEA kote nchini.
Tukiendelea, naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua amewasilisha rufaa katika mahakama ya rufaa akisema hajaridhishwa na uamuzi uliotolewa wiki jana na benchi la majaji watatu. Gachagua anasema kuwa uamuzi kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alikuwa na mamlaka ya kuunda benchi hiyo ni makosa kulingana na katiba. Naibu rais aliyetimuliwa sasa anaitaka mahakama ya rufaa kusitisha kesi ya mahakama kuu ikisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa ombi hilo. Anasema kuwa isipokuwa amri hizo hazijatolewa, anahofu kwamba baraza hilo litaendelea kusikiliza na kuamua maombi na mashauri yaliyomo humu ndani kinyume kabisa na katiba. Gachagua vile vile kupitia kwa mwakili wake anadai kuwa majaji hao walikataa kurefusha maagizo yaliyotolewa kwa niaba yake, akisema kuwa licha ya juhudi zake na maombi ya mdomo kutaka maagizo hayo ya muda uhifadhi na kuongezwa.
Economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief. To ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate.
Namna tukiendelea, Rais William Ruto ameonya dhidi ya utoaji wa leseni za ukataji miti bila kufuata taratibu sahihi. Rais ameagiza kuwa leseni ziandikwe kuanzia sasa kupitia zabuni wazi na za umma. Kwa njia hii, Wakenya watapata dhamani ya rasilimali za misitu, huku uwazi ukijenga uwezo katika sekta za ndani kutumia na kuimarisha uundaji wa ajira. Amezungumza haya wakati wa sherehe ya uhakiki kwa wahitimu wa maafisa wa misitu KFS huko Gilgil katika kaunti ya Nakuru Jumatatu. Wadau walitoa wito kwa juhudi za pamoja kushughulikia masuala ya kunradhi. Namna tutakuwa tukipokea ripoti hiyo kwa muda usiokuwa mrefu tutakaporejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Tunaelekea mapumzikoni kwa kiasi, ila usibanduke.
Ĩ nĩ ũĩ atĩ kũhũthĩra rwĩmbo, thenema ona kana kũhũthĩra wĩra ũtungĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ na marũa ma copyright nĩ mahĩtia? We wĩna kĩnyũthi, saruni, bar, mũkawa, thibitarĩ, we wonanagia thenema, we wĩna ndege, ngari ya ũkui wa mũingĩ, taxi, ona kana nyũmba cia ũmemerekia, atĩ nĩ mũbatiĩ kũgĩa na marũa ma Unified Copyright License ũmũthĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa Pavrisk Kenya, rũrĩa noruo rwandĩkithĩtio ta Collective Management Organization. Hũra *553# na ũrũmĩrĩre makinya. Marĩhi mothe mararĩhwo kũgerera M-Pesa paybill number 4136329 kana kũgerera bengi ya KCB, account number nĩ 1327020157. Ririkana atĩ gũtirĩ kũrĩha mbeca baribari. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.pavrisk.or.ke kana ũhũre 0719 477 477 kana 0732 721 721. Performing and Audiovisual Rights Society of Kenya, revitalizing royalty management in Kenya.
RBG Engineering Limited is an engineering company that specializes in fabrication and forming projects involving stainless steel, mild steel, and aluminum, and is committed to quality, reliability, and cutting-edge technology. Our services include metal folding, metal cutting, architectural steelwork, on-site services, while ensuring we collaborate with our clients from the initial idea stage, developing the concepts and Translating them into computer-aided designs. For more information, contact 0738 123 123 or visit our offices in Kingongo, opposite Shell Petrol Station along the Nyeri Nyahururu Highway. RBG Engineering Limited, building the future.
Igua rwimbo guthakara. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo mũkaĩre rwa Chris Mwangi rũtuĩke ta skiza tune thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ. SMS rĩtwa skiza 6939672 ũtũme kũrĩ 811 na rĩtwa skiza 6939672 ũtũme kũrĩ 811 wĩgwatĩre rwĩmbo mũkaĩre rwa Chris Mwangi thimũ-inĩ yaku rũtuĩke rwa kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku, wa bamĩrĩ yaku ona arata aku.
Mwaramo Sacco Society Limited nĩ twĩkũrania harĩ ũheani wa motungata ta kũiga mũthithũ na motaro ma kĩmbeca. O tũheanaga ngombo kũrĩ members aitũ, na gwakinya nĩ kũrĩha ngombo ici tũrĩ na mũbango mwega wa marĩhi. Kũhora makĩria tũrĩ kũhũra thimũ namba 01 52 10 770 kana email itũ nĩyo mwaramosacco@gmail.com kana ũtũcerere wabici citũ Othaya taũni harĩ barabara ya gũthiĩ Gatuge kũng'ethana Backyard Lodge. Mwaramo Sacco Society Limited, saving safely for prosperity.
Naam, shukran za dhati kwa kuzidi kuungana nasi kwenye habari za GTN saa moja. Tukiendelea, Rais William Ruto ameonya dhidi ya utoaji wa leseni za ukataji miti bila kufuata taratibu sahihi. Rais ameagiza kuwa leseni ziandikwe kuanzia sasa kupitia zabuni wazi na za umma. Kwa njia hii, Wakenya watapata dhamani ya rasilimali za misitu, huku uwazi ukijenga uwezo wa sekta za ndani kuzitumia na kuimarisha uundaji wa ajira. Rais amezungumza haya wakati wa sherehe ya kuhakiki wahitimu wa maafisa wa misitu KFS huko Gilgil katika kaunti ya Nakuru.
Ni wakati wa kuhitimu kwa wakaguzi wa huduma ya misitu KFS katika eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru hii leo. Rais William Ruto akionya dhidi ya utoaji wa leseni ya ukataji miti bila kufuata taratibu zinazostahili. Rais akiagiza kuwa leseni ziandikwe kuanzia sasa kupitia zabuni za wazi na za umma.
Going forward, all public resources in the forest will be tendered for in a transparent, clear manner so that we get value for the resources we have in our forests and also develop capacity for industries to use these resources for the benefit of the country, for us to be able to create jobs around these forest products, and for us to manufacture forest products, including furniture, locally in Kenya, using our own human capital, our own developed resources.
Amesema kuwa kwa kupitia njia hii Wakenya watapata thamani ya rasilimali za misitu, huku wazi ukijenga uwezo wa sekta za ndani kuzitumia na kuimarisha uundaji wa ajira.
I also want to ensure and to ask those in the forest product space, those in the timber space, that there is now an opportunity for us to grow our timber industry space. We have already taken steps as government to make sure that the use of locally available forest resources takes precedence over imported products.
Wakati wa sherehe hii, maafisa 465 wa misitu wakihitimu, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuwahi kutokea tangu uhuru, na wahitimu 102 wa misitu ambao ni wa kwanza kuajiriwa wakijiunga na walinzi 2600 wa misitu walioajiriwa wiki jana.
I ask you as forest officers and managers, as you join the KFS fraternity, believe in yourselves, believe in what you do, and believe in your country.
Hii ni katika huduma ya kuendesha ajenda ya uhifadhi wa mazingira na hatua za mabadiliko ya tabia nchi nchini. Miongoni mwa wengine waliohudhuria katika hafla hii ni pamoja na waziri wa misitu na mazingira Aden Duale, Rebecca Miano wa utalii na wanyamapori na mkurugenzi mkuu wa uhifadhi wa misitu Alexander Lemarkoko.
Extraordinary things happen not because of chance, but because we have extraordinary leadership. Graduates have undergone successfully and completed a 6 months rigorous paramilitary training, and now they are ready to pick up their responsibilities of forest conservation and protection.
We acknowledged the budgetary and policy support you have given us in the implementation of the 15 billion tree growing campaign program. A very noble, a transformative initiative to address the critical challenges of climate change, water scarcity, land degradation, biodiversity loss.
GTN saa moja, jina langu ni Gitonga Ndwiri.
Naam, shukrani Gitonga Ndwiri kwa ripoti hiyo. Na tukiendelea, wadau wametoa wito kwa juhudi za pamoja katika kushughulikia masuala ya afya ya akili miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Haya yamesemwa, hii ni katika nia ya hawa wanadai kuwa magonjwa ya akili na haswa miongoni mwa vijana ni bomu la wakati ambalo linahitaji umakini haswa katika mitazamo ya kisekta ili kukabiliana nao. Wakiongozwa na Lydia Wamboi, wamesema kuwa maendeleo ya watu na vipaji PKF Kenya. Wadau hao wamesema kuwa kuna wasiwasi juu ya ongezeko la kasi kwa matatizo ya akili, visa vya kujiua na ukatili katika taasisi za elimu nchini, na kubainisha kuwa wengi wao hutokana na magonjwa ya kiakili. Namna tutakuwa tukipokea ripoti hiyo ifikapo mwendo wa saa 3. Tukiendelea, vikundi mbalimbali vya wakulima kutoka wadi ya Mwea katika kaunti ya Embu wamepokea mbegu na mbolea ya kupandia yenye thamani ya shilingi milioni 12.5 katika msimu huu wa upanzi wa mvua fupi kutoka kwa serikali ya kaunti. Pembejeo hizo ikiwemo ni pamoja na mbolea ya kupandia imewafaidi vikundi 17 vyenye wanachama 394. Mchango huo katika kutoka kwa serikali ya kaunti chini ya mpango wa kukabiliana na nzige wa dharura ELRP wamekuja kuwa afueni kwa wakulima katika eneo lililotajwa kuwa la ukame na hivyo kukumbwa na ukame.
Leo tumeweza kupatia vikundi 19, 17 hapa Mwea mbegu ambazo membership ni wakulima 394. Hao ndio wamebenefit hapa. Tumeweza kupatiana mbegu za aina ya ndengu na pia tumepeana mbolea ya kupanda hizo ndengu na pia kunde. Tumepeana pia kunde. Tumewapatia mbegu ambazo tumenunua, county government imenunua kutoka kwa KALRO, Kenya Agricultural Research and Livestock and Research Organization. Ni mbegu za hali ya juu sana ambazo zimepitishwa na wataalamu. Kwa mfano hii ndengu tumewapatia ni inaweza kutoa hata gunia 8 kwa eka moja.
Tumefaidika sana juu ya vikundi, juu tunajisaidia kutokana na hizo groups, tunapata msaada. Naweza uliza wenye hawako kwa groups waende wajiunge, Wakuwe kama vikundi ndio wafaidike kutokana na hizo vikundi. Juu ukiwa huko kwa kikundi hauwezi faidika na kitu.
Hii ni jambo mzuri kama department ya kilimo, kwa sababu watu wakipewa certified seeds, mazao itakuwa imeboreka ama tutakuwa na mazao mengi, na pia watu wakipanda na fertilizer tutakuwa na chakula ya kutosha na pia ingine ya kuuza, kwa sababu bila kuwa na surplus ama bila kuwa na chakula ambayo inatoshelesha katika familia, hakuna maendeleo tunaweza pata katika maboma zetu.
Nataka kuhimiza wakulima ni kwamba ukipewa mbegu nenda jaribu upande. Sio ati lazima umepewa mbegu. Kama una shamba, tafadhali tafuta shamba ama upee mtu mwingine penye yako na hiyo shamba, pengine apande, ili siku za baadaye hata sisi tuweze hata sisi kupeana mbegu. Juu sio kila wakati tuwe tunapewa, hata sisi tungehitaji pia hata sisi kupeana.
Namna tukielekea michezoni kunradhi, huku kampeni za uwaniaji wa urais katika shirikisho la FKF yamezidi kushika kasi. Kulingana na mwaniaji wa urais FKF Hussein Mohamed akinena katika kaunti ya Nyeri, amesema kuwa wamejizatiti kubadilisha sekta ya kandanda iwapo ataibuka mshindi.
Shirikisho hapa tawi la Nyeri nimeisaidia. Marafiki walikuwa na game ya mwisho ya kufuzu ndio waende Division 1. Walikuwa wanacheza na Nairobi na Embakasi United. Chairman wa Marafiki kwa area.
Hii miaka yenye imekuwa. Kuna ofisi imekuwa pale for two.
Wenye wataenda kuchaguana, just make the right call.
Well, first of all, we are bringing integrity into the game. We're bringing transparency and accountability. This is the new beginning that we want to see in football, where the leaders are accountable, where the leaders are transparent in their dealings. We don't want an issue where we can have a KPL sponsor for TV rights and you don't even know what is in the contract. I mean, what kind of management is that, or what kind of governance is that, where everything is shrouded in mystery? So we are bringing a fresh new beginning into the administration of football in this country. And that is what we want to tell all Kenyans wherever they are, that get ready for a new dispensation, get ready for a revived administration, for a new office that will fix this game of ours.
Involvement of women in leadership is bringing in fresh air, because we are bringing in a change and a feel of how best do we talk about our issues of women? What platforms have they given us to be able to talk about ourselves? And for a very long time, we've not been given a platform to be able to air our views. And we are saying that the structure that Hussein and Mariga is bringing on board is a structure that is coming from the grassroots level, where the women representatives are going to be elected from the grassroots level. And the reason why the women are going to be elected down there is because Hussein wants the women issues to be discussed at the national level in the National Women Committee that is going to encompass all the issues and the challenges that are happening down there in the grassroots level. So we are saying this is a time that we want to be given the opportunity as leaders, as women, to be able to talk about ourselves. And we're also saying that we cannot move alone. We also need the women, the men to hold us and support us so that we can be able to achieve collectively.
Ile kitu ninataka kurequest ofisi mpya wakiingia ni waangalie structure ya especially grassroots football Division 2 kwenda chini. Unapata timu iko Division 2 ilimaliza last this season bado inacheza. Hiyo kitu haijai happen. Timu ilimaliza regional number 7 ishakuwa promoted. Hakuna fairness, na hiyo ndio one of the things sana sana nina push Hussein Mohamed na Mariga waangalie wakiingia kwa ofisi.
Utamu wa kucheza hii.